Stori kubwa leo katika mkoa wa Kilimanjaro ni kuhusiana na mhasibu wa shule ya sekondari Nronga kule Machame wilayani Hai ambaye alifariki na mwili wake kuokotwa kando kando mwa mto ambao unapatikana pia karibu na shule hiyo. Dada huyu ambaye anasadikika kwamba alikuwa katika eneo lake la kazi siku ya Jumapili iliyopita na hatimaye kutoka majira ya saa 3 na mpaka kesho yake asubuhi ndipo ambapo mwili wake uliokotwa. Taarifa zaidi ambazo zimetolewa na jeshi la polisi mpaka sasa zinasema kwamba bado mwili huo unaendelea kuchunguzwa licha ya kwamba upande wa familia wamegawanyika, huku kukiwa na mvutano baina ya ndugu wa mwanamke pamoja na ndugu wa mwanaume kuhusiana na chanzo cha kifo hicho. Lakini kwa upande wa ndugu mwanamke, wao dai lao kubwa likiwa ni kutaka vipimo zaidi vifanyike ili kuweza kujua chanzo hasa cha mpendwa wao Helga Kimboi mwenye miaka 50 ambaye amefariki huku kifo chake kikiwa na maswali mengi. Lakini mpaka sasa mwili huo ukiwa katika hospitali ya Machame, ndugu wa mwanamke wao wanataka mwili huo ufikishwe katika hospitali ya rufaa ya KCMC kwa ajili ya kuweza kufanyiwa vipimo zaidi ili kuweza kubaini hasa nini kilichompelekea dada huyo kupoteza maisha. Wasafi FM tumezungumza na ndugu lakini pamoja pia na mwenyekiti wa kijiji cha Nronga ambaye ameweza kuzungumzia juu ya mkasa huo, lakini pia tukazungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro ACP Amon Kakwale ambaye ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na kisa hicho.
Kwa majina mimi naitwa Valerian Aikaeli Lema, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nronga. Mimi taarifa hizi za tukio nilizipata siku ya Jumatatu asubuhi majira ya saa 1:30 saa 2. Nilikuwa nimepigiwa simu na mtendaji wangu wa kijiji kwamba kuna tukio limetokea maeneo ya karibu na shule hii ya sekondari Nronga kwamba kuna mwili umeonekana katika eneo hilo ukiwa umelala. Sasa mimi nikamuuliza mjaelewa ni nani? Akaniambia hapana, huu mwili ulikuwa umelala tu sehemu kuelekea kama vile korongoni. Sawa, nikamwambia basi mimi nakuja, na nikaja hapa. Ikachukua muda mfupi sana nikaja nikashuhudia kweli kuna mwili ambao umelala katika eneo hilo, na bahati nzuri kukawa kuna wananchi wameshajitokeza, majirani, wananchi wa hapa kijijini wakawa wamejitokeza eneo hili. Basi hatua iliyofuata mimi ilibidi kwamba tuwasiliane na polisi. Tukio hili mimi niseme kwamba ni la kusikitisha, lakini siwezi kusema ni la kiasi gani. Tumelipokea katika hali ambayo kidogo ni ya mshtuko, ila kwa sababu polisi walikuja na wao ndio wanaojua kwamba nini kinaendelea, au wao ndio wenye kujua namna ya kutafiti yao kwa kuangalia mazingira ya tukio yalivyokuwa, mazingira ya kifo. Mimi siwezi kuzungumzia lolote kwamba kilitokea kwa namna gani.
Kwa jina naitwa Irene Kimboi, ni mtoto wa Mzee Kimboi. Tuna masikitiko ya kufiwa na dada yetu aliyekufa tarehe 10 Machame Mronga. Tulikuwa tunaomba jeshi la polisi litusaidie, manake hatujaridhika na kifo cha dada yetu. Yaani tunakiona kifo chake ni cha utata, manake maiti ilipokutwa na sehemu anapofanya kazi hatujaelewa. Tuweze kujua dada yetu kilichomkuta ni kipi, yaani umauti wake. Manake alitoka kazini jioni anakwenda nyumbani, amekutwa amekufa karibu na shuleni anapofanya kazi. Yaani tulikuwa tunaomba watusaidie, manake jeshi la polisi la Bomang'ombe hatuna, yani hatuwaelewi. Yaani wao wanaturahisishia tu mambo, wanachosema, vitu wanavyoongea na sisi tunavyosema, wao wanarahisisha tu mambo. Kwa hiyo tunaomba Rais, jeshi la polisi litusaidie. Na leo ni siku ya 5 toka dada afariki na hakuna chochote, hakuna postmortem, hakuna chochote, kila kitu kinachukuliwa rahisi tu kwamba alidondoka tu.
Naitwa Henry Emmanuel Lema. Mimi ni jirani na hapa palipotokea hili tukio. Ni tukio ambalo nimelipokea Masikitiko makubwa, lakini kwa mshtuko, kwa sababu sio la kawaida hapa kijijini. Isipokuwa kadri labda mwenyekiti alivyosema, hili tukio ni kwamba kwa kuwa polisi wameshahusika ndio wanaweza wakatoa jibu kwamba kilichosababisha mauaji ni nini. Sasa hivi sisi ni vigumu wa hapa karibu na mbali kusema kwamba mauaji yametokana na kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunasubiri taarifa za polisi ndio tujue kwamba watu nini kinachoendelea.
Tumelipata, lakini tunaendelea, maana ni jana tu tumelipata. Kwa hiyo kwanza, kuhusu kifo kimetokana na nini siwezi kuthibitisha, lakini ninachoweza kusema ni kweli kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye ni mhasibu wa hiyo shule ambayo inamilikiwa na dhehebu la KKKT amekutwa pembeni mwa njia akiwa amepoteza uhai. Chanzo cha kifo bado tunakichunguza kwa maana ya kufuatilia kujua chanzo chake ni nini, maana ninachoamini kifo kinaweza kikamkuta binadamu mahala popote. Sasa huyu amekutwa pembeni mwa barabara. Sasa kama ilivyo ada na desturi ya jeshi la polisi ni kuchunguza kwa kushirikiana na watabibu wetu ambao ni madaktari. Kwa hiyo mwili umeshachukuliwa na umepelekwa hospitali ya huko Machame kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili kupata sasa nini chanzo cha kifo na nini sasa jeshi la polisi liweze kufanyia kazi. Mwili hauna jeraha, lakini tu niseme umekutwa uko half naked, kwa maana ya kwamba nguo zake zimepandishwa. Kwa mfano kama ni gauni limepandishwa hadi juu kiunoni, kuonesha kwamba amevuliwa, lakini liko ndani ya mwili, lakini limepandishwa. Sasa kusema na majeraha hana majeraha na hana majeraha yoyote mwilini kwake, lakini nguo zake zilikuwa zimepandishwa. Ndio maana tunatafuta kujua kifo kimetokana na nini na nani anaweza kututhibitishia kifo kimetokana na nini? Ni daktari. Kwa hiyo kuna vipimo vimechukuliwa kuonesha kwamba tukapime ili wapate tu majawabu. Hayo ndio naweza kuyasema kwako.